Usikunywe. Usikunywe bro. Hiyo ni dawa ya meno.
Levin, kanyanga hiyo kitu bro.
Kai.
Piga mse slap.
Check bro.
Mpige.
Bora. Usi Oya.
Ah, mimi si Levin bro. Mimi si Levin. Mimi si Levin bro.
Na mimi msiniambie
Shit.
Ay, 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 ay.
Bro. Tutafanyaje Brighton?
Ay, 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 Levin.
Hmm?
Ay, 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 ay. Levin.
Shit.
Na mimi nakuwaga na hizo pete.
Kwani wapi hata si babangu aliniambia nitupe na hizo shanga, babangu akaniambia nitupe.
Ndio nakuuliza. Ndio nimekuuliza mimi nakuwaga nazo.
Sasa mi najua penye ulitoa.
Sasa nikakupea na mimi sina.
Ati ukafanya nini?
Nikakupea hizo mapete na mimi sina.
Ati wewe hauna. Sasa labda wewe basi ulijua.
Ndio nimekuuliza inakuwaga nazo.
Nakwambia
Ndio mimi nimekuuliza swali moja. Nakuwaga na hizo pete?
wewe wacha, unakuanga nazo kwa nyumba but utembeangi nazo. Ukweli ama uongo?
Hello, what's up guys? So today Kelvin ameweza kunipigia simu akaniambia kwamba anataka kuja kuomba msamaha and that's the thing we've been waiting for. Huyu jamaa amekuwa ameenda missing na hajawahi onekana. So guys, today amenipigia nataka kuomba msamaha. Maybe ni venye ameona things zimeanza kuwa ngumu, zimekuwa hard. So wacha kuja hapa tusikie anasema aje na tuone kuna vipi. So nimemtrick, I've talked to an officer so that akifika hapa tuweze kumnasa na tujue kunaenda vipi. So guys, remember to stay tuned. Tuone tumngoje hapa tuone kuna vipi. So let's wait for him akuje tuone kuna vipi. Yeah. Hello, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So today I'm here, this episode some of you mnaweza shindwa like how inaenda vipi na happen vipi. So mkiangalia hapa, Kelvin ako hapa. So Kelvin leo amejitokeza. Kelvin, ulikuwa umeenda mafichoni. Ulikuwa umeenda wapi?
Ah, nilikuwa tu.
Eh?
Nilikuwa tu mazee.
Ulikuwa tu. Yeah, waambie nini imekuleta hapa.
Leo kuna venye tu maisha yangu haijakuwa tu fiti vile. Nikichapa ma trading pale stukia zinaenda tu poa.
Unajua sisi hatutaki story mingi hapa. Leo siko hapa mastori, waambie nini nimekuleta hapa. Once tuwaambie direct nini nimekuleta hapa because people are not happy na hivyo hata mimi siko happy. Nikikuleta hapa nimejiforce because of Esther. Nikuleta hapa na Baba Esther. Sitaki kupatia Baba Esther stress. That's why nimekuleta hapa na of course sasa ungekuwa ndani. Sawa? Yeah, so sema cha kimekuleta hapa.
Sasa kitu kimenileta hapa ni kuomba tu baba Esther msamaha cause kuna venye mazee ina feel sikumfanyia vizuri.
Na feel kufanya vizuri.
Cause so and then venye nimekuwa nikiona tu maisha yangu like juu huyu mzae ni
Guys, today Kelvin amekuja hapa na like I'm here with my friends, tukaamua tumleta hapa, so msishinde like Levyne ameamua jita kuleta Kelvin. Kelvin, unajua watu wengi wamekasirishwa sana na wewe. Do you know that? Do you know that?
naona tu comments tu
Ah, sio story na comments, hata chana story na comments. Fans napatananga nao wananiambia like Kelvin cha anafanya kibaya. Saa hii hata wanasema saa ungekuwa kwa jela umefungwa. Huh?
kuomba tu msamaha tu kwa baba Esther, lakini sasa
Huh? So guys, leo nimekuja hapa na wasee kadhaa. So leo nime make sure like kwamba leo nimekuja na mbogi ya wasee huko nyuma. So like we make sure kwamba hii kitu kinaenda poa. So leo niko hapa at least nisikize chenye Kelvin anasema hapa. Ndio bana nasema like kila mtu ya huko ana msamaha na kuna confession, mtu toa confession yake ana feel na Kelvin ako hapa like anasema kuna kitu alikuwa anataka kuongea na pia plus kuomba msamaha because Baba Esther amepitia through a lot. Najua some of you mmecomplain mkasema kwamba tunampatia stress, anapata stress, Kelvin anapatia stress na Kelvin mwenyewe ameniita akaniambia kwamba ameweza kuangalia akaona like si kitu kizuri. So wacha tusikie cha Kelvin anasema hapa and we know what's happening. Kelvin, waje?
niko fiti mazee, waje.
Niko poa. So just tell us chenye imekuleta hapa.
Kitu imenileta hapa leo, nimekuja kuomba baba Esther msamaha kwa everything that I did to him, cause venye mimi nimeona mazee nilimfanyia tu vibaya, so yeah, as cause yeye ni elder, ni mzae mazee, anafaa respect. So mi nimekuja tu kumwomba tu mzae msamaha cause kuna venye mazee nakaa nilikuwa nimemfanyia vibaya.
Ulikuwa umefanya vibaya kivipi?
Okay, venye nilikuwa namuongelesha mazee, nilikuwa namuongelesha rude.
And then sa like sikuwa nampea ile respect ya like cause nilikuwa na mtoi wake, alikuwa anafaa respect mazee. Yeah, sikuwa nampea ile respect cause I saw him, sijui ilikuwa kiburi yangu, cause I think ni kiburi yangu yenye nilikuwa na ile pride yenye nilikuwa na.
Sasa uko na kiburi bado? Una kiburi. Nini imefanya kiburi katoka na mbona nini kimepelekea ukaamua kuja kuomba baba Esther msamaha? Juu yeye ana feel, alifeel vibaya sana.
Okay.
Hata ajue kwanza uko hapa. Huh?
Najua si fiti bro.
Uh-huh.
Okay, kwa hivi nimekuwa nikichapa trading zangu nini na nini, like everything is not going the way venye nilikuwa nafanyaga mazee. Like do zinaenda mazee, nika like maisha yangu nikaa fucked up tu. Sadi naona cause maybe that was the reason, cause mzai mazee kuna venye tu alinicuss though story na mtoi mazee mi hadi so kuna venye nimekuja tu kuomba msamaha kwa mzae na kwa yale nimemfanya akapitia, like zima episode zote amefanya juu yangu mazee, hakuwa anafaa kufanya hizo story. Cause pia mi nimefeel mazee kwenda mzae kwenda kwa on camera, like kwenda kuripoti kijana au kijana mdogo mazee mwenye siri yake mazee si fiti. So nilikuwa nataka tu nimuombe msamaha mazee cause kuna venye
Unajua bro, last time ulituitanga mimi na Esther the same same kama hii. Singeleta Esther hapa leo. Do you know why? Mbona singeleta Esther hapa? Ongea wewe peke yako, mbona singeleta Esther hapa?
hana nilikuwa violent, nilikuwa violent, najua hiyo.
Yeah, mbona eh. Unajua that.
So but sasa kuna venye mazee sijui hata
So, yes.
na feel too remorseful juu nataka ni magoti mazee, naweza pigia mzae nimwambie tu pole mazee. Hata mazee
Mama kupiga magoti.
acha nimpigie tu juu ya respect ya mzae. Mzae,
Kelvin ni wewe? Eh?
mimi namuomba msamaha kwa hiyo yote nimefanya mazee. Cause kuna venye mazee maisha yangu mazee nikija I think kenye nilikufanyaga mzae mazee ndio nimeanza kuregret mazee. Pia madhe yangu mimi namuomba msamaha for everything nimefanya. Baba Esther, I'm sorry mazee. I'm sorry so. Juu mazee hata nashindwa venye naweza jiexplain, yani kuomba tu msamaha mazee. I wish sijui unaweza mpigia simu.
Niza mkono.
Cause mazee nimejaribu kumpigia mazee hachukui simu yangu. Kama unaweza mpigia simu nitashukuru sana cause kuna venye mazee maisha yangu si fiti na hope si hiyo kasi yake yenye alisemaga.
Mpigie simu hapa. So acha nikuulize, cha kuleta hapo uweze kumwomba msamaha ni juu ya kasi.
Venye hata si kasi hiyo. Ni venye mazee. Si nakwambia venye nimekuwa nikitrade mazee do zangu zinaenda tu hivyo mazee. Hadi sijui zina disappear tunastukia hii. Na chapa ya kwanza naekelea stop do. Zinaenda. Na ai, nasema acha nivumilie kidogo. Unaona tena zinaenda, zinaenda, zinaenda. Like ni kama mazee ndio hadi naona mazee ni kama ni mzae mazee. Ile kenye nilimfanyiaga.
Mzee alikasirishwa. Unajua kukasirisha person mkubwa kama huyo, eh?
Najiona tambua.
Sijui like kupiga magoti hivi inaweza kuwa kitu ya kumfanya like akusamee.
Naomba tu anisamee mazee kama mtoi wake anichukue tu kama mtoi wake.
Do you know what you did was wrong? Ulipiga Esther. Unajua sasa Esther anaonekana kama msichana mbaya. Let me ask you one thing bro, na usidanganye. Si umesema umekuja hapa kuconfess?
Eh.
Uliipatia Esther some chains na some nini avalie. Usidanganye, umekuja hapa. So funguka roho sema. Baba Esther asikie huko. Juu yeye pia akisikia unamdanganya, hata take that thing.
Sasa hiyo story na chains, mi sitakudanganya for real. Sijui, siwezi sema ati najua hiyo story na chains. Mi nimekwambia mi nafanyaga trading na kazi yenye nafanyaga ni online. So story na chains mazee, maybe kuna venye lakini mi sijui cause story na cult zi.
So nikileta Esther hapa hivi utakataa.
Nitakataa hiyo, lakini sasa kuna zingine yenye naweza kubali, sema kama ni mimba maybe ni wangu lakini sijui.
Mimba ni yako.
Maybe, but
Sasa najua tena ukianza maybe nashindwa kuelewa what you mean by maybe. Hmm? Mimba ni yako ama si yako? Kwanza acha nikuulize. Is it a true thing ulipatia mademu watatu mimba? Funga roho bro, uko hapa confess. Just confess it.
Acha nikubali. Nimekubali ya amwende. Though Mwende kuna venye mazee,
Kuna venye?
maisha iendi vizuri mimi na Mwende.
Nini vizuri kiaje tena?
Cause unajua niliamua tu ku break up naye cause niliona, yeah.
Uli break up na Mwende?
Na si niliona tu,
Why? Mbona break up mbona tena?
unajua niliona hii maisha stress, nikupea mtu mwingine stress nini na nini. At least niliamua kujipea ile emotional time, like nijifikirie penye nimepitia, watu nimeharibia maisha. Juu nimekuwa nikikaa tu mazee, naona venye maisha yangu imeenda si fiti. That's why niliamba, tuliongea chini na Mwende tukaongea vizuri tukaelewana, nikamwambia at least anipe break. At least ni jileta psychologically nini na nini hivyo. Na siwezi kataa like ball ni yenye ako nayo ni yangu. Pia alikubali mazee. So sasa sijui penye ako, lakini mi sahi niko peke yangu na tuli break up peaceful. Hakukuwa na any argument because tuliamua tu wacha tu ikue juu venye maisha yangu mazee naweza kukwambia imekuwa to hell.
What about Esther? Esther, do you have anything unaweza mwambia juu that girl amekuwa affected so much? Do you have anything unaweza ambia Esther? Just imagine Esther ako huko anakuangalia na anakusikiza. Do you have anything unaweza mwambia?
Unajua Esther kuna venye, okay, kuna ile yenye nilimpiga by the way, hiyo I'm sorry for that. Si ndio hivyo?
Yenye ulimpiga tumbo.
Yeah, hiyo ya nasema I'm sorry. But kuna zile yenye ili happen ya carpet ni 100K nini hizo. Siwezi sema I'm sorry for that, but cause even though nilimpiga, si haikuwa fiti kumpiga juu ya pesa na carpet, of which carpet TV ni nani hizo. Like haikuwa fiti kuchapa mtoto wa mtu juu ya vitu za hii dunia. Yeah, namwambia tu sorry hapo. Yeah.
So tumesema tumekuja hapo confess everything, si ndio? Let me ask you something. That 100K ulikuwa unasema sijui ulipatia Esther. Was it a true thing?
Venye ile si nakwambia hiyo ilienda kwa nyumba na sijui venye saa. Siwezi sema cause saa alikuwa kwa nyumba, hiyo ndio ilipotea na si uongo. Ndio ilipotea. That's why nimekuja nikasema okay, Masi maybe anasema ni mtoto wangu, nimekubali basi ni mtoto wangu. Mwenda kuna mtoto wangu. Esther anasema kuna mtoto wangu. Siwezi kataa. Ka DNA itakubalika nakubali. Nita take care of watu mtoto. Lakini historia ya cult mazee, mi siwezi sema sijaingia cult.
Are you sure about that?
Hiyo niko 100%. Cause mi si nimekwambia mi mazee hadi unaweza fanya trading mazee, hadi naweza kuonyesha kwa simu yangu.
Nipigie Esther simu.
Unaweza piga Esther, maybe saa kuna venye alifanya mi sijui.
Brighton uko na credit hapo?
Simu imezima.
Sio mzimu.
Juu story na Esther siwezi kukwambia like mi nimemuingiza cult. Sijui Kenya anasema. Maybe ile ni trauma yenye amepitia ndio anasema like ni cult ni nani, lakini story na cult though venye si nimekwambia mi nimekosa baba yake. Na hizi kuwa
Acha nilete simu hapa live. Sikie vile anasema. Unajua umekuja hapa confession, si ndio? So umekuja confession.
definitely.
So let's clarify everything hapa, mfans wakiwa huko waweze kuangalia, wajue kila kitu.
At least wajue.
Na ukaa uko hapa usijaribu kudanganyana.
Though unajua nini watu si definitely ndio nakwambia story na cult sijui. Na that's 100% sijui. Though tuseme venye mnasemaga mi by the way kuitwa pastor. I'm sorry kuandika ile pastor ya pastor mwenyewe.
Ulikuwa real pastor?
Ilikuwa tu nickname yenye nilipewa.
Nickname.
Ilikuwa tu nickname. Yeah. That's why nilichange hata on my channel ati Pastor Kelvin. Yeah. Lakini yenye hii cult hapana. Pia mimi naogopa mazee. Maybe sana napitia trauma zingine yenye hatujui.
So ikakuja cause pia mi I was the bad guy there. Na mi nimekuwa mbaya. Na nasema ukweli, I was bad. But hiyo side yenye anasema sijui cult nini na I'm not part of it.
Acha tumpigie simu. Acha tumpigie. Tuta confirm it.
Cause pia si unaona hadi I don't, hata hizi mashanga yenye mnasemaga I don't sivagi. Sijaivaa.
Jaiva. Acha credit by huko tupigie Esther. We confirm it.
Haina shida.
Yeah. So guys, meanwhile, keep on subscribing, keep on liking the video, keep on sharing. Na wacha tupigie Esther.
Ningepiga hata babake at least nimwambie I'm sorry mazee.
Sasa baba yake sasa ni usiku, siwezi anza kupigia baba yake simu sasa.
Unajua.
Yeah. Sasa ni usiku sana. Kwanza kupigia baba yake sasa simu it doesn't make sense. Sawa?
No problem.
Yeah. Acha ni call Esther. Tusikie vile anasema. And do you have anything like ungetaka kuomba Esther maybe msamaha ama kitu kingine?
Ilikuwa kumchapa tu.
Unaomba msamaha kwa kumchapa peke yake.
Yeah. That's it. Na pia like if possible I clarify hiyo part yenye anasema nimemuingiza cult, of which it's not true. Maybe yeye anapita trauma zingine yenye sijui, yenye pia hujui. Yeah.
Tutajua tu kweli. Tutajua tu kweli. Bro, umefanya kitu kibaya sana na nimefanya hujakuwa a good thing. Imekuwa a very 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 bad thing.
I know. I know. Mimi tu biashara zangu mazee imeenda vibaya mazee, so
Sawa, biashara inakufanya kwa hapo kuomba msamaha.
si biashara peke yake, like nimekuambia venye maisha yangu iko mazee, like nowadays tunakuwaga tu sad.
Resta tutajua ukweli. Hello Esther.
Eh,
Habari yako?
kwa poa.
So niko na Kelvin hapa.
Ati?
Niko na Kelvin.
Ati Kelvin?
Yeah, tuko live on camera.
Kelvin sasa anataka aje?
Okay, so
Ati?
unanisikia? Unanisikia?
Network yako sijui.
Inasema niko live on camera na Kelvin amekuja hapa kuomba msamaha.
Mm. Mhm.
Unanisikia?
Ati uko na yeye?
Nasema niko na Kelvin na amekuja kuomba msamaha.
Eh. Hello?
Unanisikia?
Aki unakatika katika.
Unanisikia sahi?
Eh, hapo iko sawa.
Ya, anasema niko na Kelvin hapa
Mm.
na amekuja kuomba msamaha.
Ati kuomba msamaha.
Ya. Anasema
Yeye anaweza omba msamaha kweli?
ya, amesema amekuja kuomba msamaha. Eh?
Na kwanza
There's no need kumpigia, kata tu.
Ehe.
amefikiria nini ndio asema anakuja kuomba msamaha?
Okay, unajua ameenda akasema eti amekaa chini akaangalia kila kitu amekuwa akifanya si kitu kizuri.
Mm. So ameona aombe msamaha
Ya, amekuja kuomba msamaha, anaomba kila mtu, anasema walikukosea kwa kupiga tumbo.
after kuniharibia jina, after hizo vitu zote,
Ya, amekuharibia jina.
ama ni ujinga tu amekuja tena kuleta hapo?
Amesema ni msamaha.
Hello?
Anasema, unanisikia? Hello? Hello? Kana network yake kuna shida. Esther?
Eh.
Okay, unajua mimi ningependa kuuliza aje?
Mhm.
Yeye anasema kwamba hakukupatia shanga ama chain zozote uvalie.
Ati hakunipatia. Kwa nini sasa anataka kunini kuongea vitu za uongo hapo juu si yuko?
Yeah.
Ama
Kelvin, hebu ongea na yeye hapa kwa simu. Ongea.
Yo Esther,
ni nini?
mi like mi sitaki, mi si like sitaki story mingi. Ndio nakuuliza.
Ati hutaki story mingi. Nani alikuwa anataka story mingi na wewe?
Ndio nasema
Ndo nauliza nani alikuwa anataka story mingi na wewe?
sasa ukiongea vibaya, ndio nataka kuuliza kitu moja.
Okay, uliza.
Nilikupeaga shanga
Ulinipea na pete.
na pete. Na mimi nakuaga na hizo pete.
Kwani hiyo pete si babangu aliniambia nitupe na hizo shanga babangu akaniambia nitupe.
Ndio nakuuliza. Ndio nimekuuliza mimi nakuaga nazo.
Sasa mimi najua penye ulitoa.
Sasa nikakupea na mimi sina.
Ati ukafanya nini?
Nikakupea hizo mapete na mimi sina.
Ati wewe hauna. Sasa labda wewe ndo tu ulijua.
Ndio nimekuuliza inakuaga nazo.
Nakwambia
Ndio mimi nimekuuliza swali moja, nakuaga na hizo pete.
wewe wacha unakuanga nazo kwa nyumba but utembeangi nazo. Ukweli ama uongo?
Sasa pete gani sasa? Pete ni za nini basi kani ya kuweka kwa nyumba? Si ungeweka hata kwa nyumba basi.
Tafadhali relax.
Kani za kuweka kwa nyumba.
Ni wewe ndo unajua hizo pete za kazi yake, unasikia? Si eti unaniuliza eti hizo pete ni za kazi gani, unasikia?
Sasa mimi hadi hata nashindwa hata kitu naweza kuambia cause mimi najua.
Ati unashindwa wewe, usikuwa hapo kudanganya, sema ukweli wa mambo. Hiyo pete ulitoa wapi na hizo shanga ulitoa wapi ndo ukaniletea, sawa? Si eti uende hapo kujitetea eti oh, sijui ati mimi nakuanga nazo. Si unakuanga nazo?
Okay bro, iko hivi. Naweza kata simu. Nataka utafuta tu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ni
Unajua
Story ya kukata simu.
mjinga sana.
Wacha nikuulize, si ulikuwa unataka kuomba msamaha, si ndio?
okay, iko sawa, shida. It's no problem. Lakini sasa
Ndio hiyo Esther na yeye hapa, muombe kwanza.
Huyu jamaa ni mjinga sana. Hakuna msamaha yenye anaomba hapa, ako na kiburi. Na hata hakuna mahali itampeleka, ni mjinga sana.
sawa, imetosha.
Esther. Esther. Okay, unajua uliudhika sana juu amekupasisha through a lot, si ndio?
Ati nini?
Amekupitisha through mengi, si ndio?
Sana, yani sana.
Yeah, lakini sasa yeye ameamua like kuja aombe msamaha.
Wacha sasa first after ukuja kuomba msamaha akuje mbele ya babangu.
Mhm. Mhm.
Unasikia?
Mhm.
Akuje mbele ya babangu akiomba hiyo msamaha, si kuniita mimi peke yangu aniambia anaomba msamaha. Ya nini?
Sasa nani alikuwa amesema hapo?
Mimi saa sitaki maneno anikosanishe tena na babangu. Hata kama saa hii hatuko pamoja hivyo.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Akuje mbele ya babangu kama anataka kuomba msamaha.
Mhm. Ehe. Sawa, mimi si.
Juu nimeona mambo mob sana.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Okay, nataka kuuliza.
Nimepitia mob.
Kuna kitu moja, hiyo story nashanga, si ndio hivyo?
So, wewe unasema hizo story na shanga ni ukweli alikupa.
Si yani kwani mimi naweza ongea kitu si ya ukweli surely?
Okay, kwa hivi.
Mimi ni mtu mzima, eh?
Okay.
Naweza ongea kitu yenye hakunipea, alinipatia.
Mimi naweza kitu naweza sema.
Okay, sawa Esther. Asante kwa wakati wako.
Aya, sawa.
Haya, haya. Kelvin, mbona unakuja kudanganya?
Okay, kwa hivi. Sijadanganya, sasa nikuulize.
Mhm.
Okay, si uko namba Masi.
Mhm.
Masi ashakwambia nilimpeaga shanga.
Mhm.
Mashai
Mimi sijai kuwa na Masi ama kuongea na yeye kitu kingine.
the last time silikuwa na namba yake.
The last time niliongea na Masi, I've never seen Masi ever since time mliwafukuza wote, wewe na Mwende mkiwafukuza.
Yeah.
Since then, nimejaribu kureach Masi, simreach. Namba yake haingii.
Aha. Na unajua after tuli break up na Mwende after how long?
I don't know Masi alienda wapi. Mimi sijui.
Unajua tuko na one week sai.
Mko na one week.
Mbona hajakwambia like pia mimi nimempea pete like
Nini ilifanya mka break up na Mwende?
si nimekwambia like vitu yenye nimepitia mimi, that's why nikasema wacha nikuwe na peace of mind at least, nijipe niende kwanza kando nifikirie my life kwanza, unaget?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Because nimekwambia like vitu nimekuwa nikifanya, like nikifanya trading nini na nini zote zinaenda like as I go through, like my mind is fucked up.
Mhm. Mhm.
Mastress mingi, so nilikuwa nataka like ni focus na maisha yangu kwanza.
Mhm. Okay, so bro, do you know what? Hmm?
Yeah.
Umekosa a lot. Na vile nimeona uko hapa, hmm? Ni kama like unadanganya. A lot of the things unadanganya. Sawa? Hmm? The moment utakuwa like utaamua kusema the truth is the time
Sasa sijui. So bro, iko hivi, Juu ni dem, si like mwende pia nguuliza mwende pigia mwende, muulize kama nishai mpea shanga ama ashaniona nikiwa na shanga kwa nyumba. Si amekaa kwa hiyo nyumba pia? Masi amesema ashai kuja kwa nyumba, si ndio hivyo? Unaweza uliza Masi, huyu Kelvin alikuwa na shanga yenye alikuwa anabebaga ama like definitely because kama tunakaa naye mbona like how was he special kabisa huyu anaitwa huyu Esther hadi nampea shanga.
Okay, your explanation imekuwa poa sana. So let me do one thing. Let me do one thing. So what I'll do, bro? Eh? Mwacha nimefanya bro? Eh? Mwacha nimefanya? Shika hiki. Mwacha nimefanya? Bro, unajua what I've done? So the thing is, we have kitu nimefanya, kitu nilifanya nikakuita hapa na nikakubali kukuja hapa bro. Eh? Nimeamua like kwenda kwa police station report this. Sawa? Piga simu.
Nisaidie na nisaidie na nini?
Yeah.
Sasa mnataka kunireport nimefanya?
Ah, hakuna sasa kureport. Wewe stay hapa, kaa calm. We go we report this thing, tuende kwa police station tuandikishe kila kitu.
Okay, shida yenu ni nini?
Ah, si shida yetu ni nini? Nishafunga huko everything. So, wewe ukitaka kupitia places za pitia, just call hiyo number.
Let me do that.
Yeah.
Sasa kwani mlikuwa mnaniita aje bro?
Ah.
Chill kidogo kidogo.
Eh.
Mimi nimekuja kuconfess the whole thing.
Nyamaza, nyamaza, tulia.
Sasa umeanza kwa hivyo?
Hello?
Wewe tulia.
Aje afisa?
Umeanza kwa hivyo?
Ashafika kwa nyumba sasa hivi, tuko naye hapa.
Kwani hata mimi sina watu wangu?
Wewe pigia pia wao wako.
Tuko kwa
Kwani ni shida?
That's the thing.
nyumba sasa hivi kwa Levyne hapa penye tulikuwa asubuhi.
Yeah. Mkuja mwambie kuja namba room 47.
Wakuje?
Yeah.
Umesahau room? Ni fourth floor, room number 47. Sawa, sawa.
Tulikuwa fucked up tukukuja hapa.
Sawa, sawa. Shika Levyne.
Sijui namba ni nani.
Shakata. Acha akuje. Yeah, so just tulia hivyo, nimetulia hivyo. Kwa hiyo kaa tu hapo ngoja huyu nini ishe. Yeah, that's it. So guys, this guy tumeamua wacha tufanye hivi. It's for the best.
So mama kufanya gani?
Nini mbaya bro?
Shida yako ni gani?
Nini? Eh? Ni shida ni gani?
Si maisha ni kuheshimiana.
Oya Kelvin bana.
Kwani kwa nakuja kuomba msamaha ya nini?
Usiniguze, usijaribu kuniguza, usijaribu kuniguza. Kaa hapa tulia, mzee msaa kuje tujue ni aje.
Kwa nakuja kuomba msamaha ya nini? Kwa nakuja kuomba msamaha ya nini?
Yeah, then kama umekuja kuomba msamaha, sit down tuongee kama watu wakubwa, this thing to solve kwa police station.
Na usini command basi.
That's the thing.
Unajua sasa mimi by the mimi story yenye nilikuwa nime
Kama huwezi komandika, kama huwezi komandika simama huko, tungojea afisa akuje hivyo.
Oya chill, chill. Hii ni kitu sasa iko kwa mikono ya serikali bro.
Yeah, si ndio? Yeah, no,
Chill, chill tuone
Oya, wewe pia
usijaribu kufanya hivyo.
ni aje.
tuheshimiane pia.
Ah.
Sasa hii inafaa kukata sasa.
Ah, mimi si Levyne bro, mimi si Levyne, mimi si Levyne bro.
Oya. Na mimi msiniambie basi,
Usijaribu kuniguza.
Ah, mimi si Levyne bro.
usinirecord basi, tuheshimiane sasa.
Usijaribu, wewe tulia huko. Sawa?
Tuheshimiane.
Kaa hapo.
Kama unataka betting utapata bro.
Kaa hapo, kaa hapo, tulia hapo.
Tuheshimiane, ah.
Lazima ni record
Naweza
Kaa hapo, tulia hapo.
bro.
kaa sasa tukae chini.
Lazima ni record.
Usijaribu kunishika shati.
Lazima ni record.
Sawa?
Ah, kuja kukaa chini basi.
Yeah, siwezi kaa chini, huwezi nicommand. Kaa hapa chini kungoja na ikuje hivyo.
Mimi usinisumbue sana.
Yeah, that's the thing. Kaa hapo ngoja. Usikunywe bro, hiyo ni sumu, usikunywe.
Ah, fungua mlango sasa, fungua mlango.
Usikunywe, achana na hiyo nini? Achana na hiyo ndawa, siwezi fungua mlango.
Pana, fungua mlango. Wewe toa kifunguo.
Au weni bro.
Check, hiyo bro, hiyo ni dawa ya mende bro.
Levyne mnyang'anye hiyo kitu asikunywe.
Usikunywe bro, hiyo ni dawa ya mende, usikunywe. Usikunywe bro, hiyo ni dawa ya mende.
Levyne mnyang'anye hiyo kitu bro.
Kai.
Piga mse slap.
Check bro.
Mpige.
Bora.
Shit.
Kora.
Nini bana? Shit. Umekunywa dawa ya mende bro.
Ay, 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 ay.
Umekunywa dawa ya mende.
Hebu mpush huko akae mahali pazuri.
Mbona umekunywa? Si wewe ndio umekunywa, mbona unakunywa dawa ya mende?
Uzuri tuko na evidence hapa.
Mbona unakunywa dawa ya mende? Shit.
Ay, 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 ay.
Bro.
Oh. Ay, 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 Levyne. Ay, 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 ay. Levyne.
Acha nipigie afisa nisikie amefika wapi.
Hebu harakisha kitu isikuletee noma bro.
Haiwezi leta noma.
Utakanyaga man. Ay, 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 ay.
Sienda amekunywa yeye peke yake.
Ah, tumshughulikie bro, tumshughulikie walai.
Hello? Umefika wapi? Hiyo msee amekunywa nini dawa ya mende yenye ilikuwa hapa chini.